Mwanamke Afya TV.
Tanzania inaelekea katika kipimo kingine cha demokrasia na kikatiba kwa wananchi wa taifa hilo kwenda katika sanduku la kupiga kura ili kuwapata viongozi watakaowasimamia na kuwaongoza katika ngazi za serikali za mitaa. Viongozi hao ni pamoja na wenyeviti wa mitaa, vijiji na vitongoji, ambapo washindi watakaoongoza wananchi wao kwa miaka 5. Sasa zimesalia siku chache kabla ya kipyenga kupulizwa kuashiria kuanza kwa mchakato wa kupata wagombea ndani ya vyama vyao vya siasa na hatimaye kuanza kwa kampeni za uchaguzi.
Kwa jina naitwa Mariamu Kesi Kisalia, mwenyekiti wa Pasiansi Magharibi. Safari yangu ya uongozi ilianzia bado msichana kabisa. Chaguliwa kwa kuniona mimi nilikuwa mjumbe wa mwenyekiti wa mtaa, na kazi niliyokuwa naifanya nilikuwa nafanya vizuri, na walikuwa wananiona kwa uwezo nilionao naweza kuongoza watu na tabia na sifa nilionayo. Basi katibu wa tawi aliamua kuniteua na kuniomba niendelee kuongoza baada ya mwenyekiti wangu kupata umauti.
USHIRIKI wa wanawake katika nafasi za maamuzi hasa ya kisiasa bado ni mdogo, hali ambayo inakinzana na azma ya kujenga jamii isiyokuwa na ubaguzi kama ilivyobainishwa kwenye Dira ya Taifa mwaka 2025, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 pamoja na sheria mbalimbali za nchi. Kwa mujibu wa takwimu za uchaguzi za mwaka 2019 zilizotolewa na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, katika nafasi 11,995 za wenyeviti wa vijiji, wanawake walishinda nafasi 246 tu, sawa na asilimia 2.1, huku nafasi za wenyeviti wa mtaa 4171 wanawake walishinda nafasi 528, sawa na asilimia 12.6 tu. Na nafasi ya wenyeviti wa vitongoji kati ya nafasi 62,612 wanawake walishinda nafasi 4171 ambazo ni sawa na asilimia 6.7. Wanawake bado wana nafasi ndogo ya kushinda nafasi za uongozi.
Uongozi huo niliupenda tangia zamani na hamna mtu yote aliyenisukuma, ni roho yangu nilikuwa napenda uongozi tangia bado usichana wangu.
Waswahili wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Hii inathibitishwa na Mariam Kesi Kisalia, mwenyekiti wa mtaa Pasiansi Magharibi mkoani Mwanza. Anasema njozi za kuwa kiongozi kwake ilikuwa kama ndiyo maisha aliyokuwa anayaota.
Sababu nilizonazo, anavyoona mimi ninavyoongoza na kuelewana na watu na kuongea na watu vizuri, wengi wanapenda kuungana na mimi, na mimi mwenyewe pia nawashawishi, jamani, chukueni fomu kama sio wenyekiti, ujumbe wa mwenyekiti wa mtaa au UWT wa ujumbe wa serikali za mtaa, jitahidini kuchukua fomu, ndio nawaambia hivyo. Kwa hiyo wengi wanakuwa na huo moyo wa kuwa viongozi.
Tanzania inatajwa kuwa miongoni mwa nchi zenye zaidi ya makabila 120 yenye mila na tamaduni tofauti. Katika makabila hayo, baadhi yamekuwa yakimuona mwanamke kama kiumbe dhaifu na kisichoweza kuongoza familia, jamii kwa ujumla. Hali hiyo husababisha wanawake wengi kushikwa na uoga wa kutaka kugombea, wakiamini kwamba jamii zao hazitoweza kuwapigia kura kutokana na mifumo dume. Lakini kwa nini katika karne hii ya 21 wanawake bado wana uoga wa kugombea?
Mbali ambazo zinapelekea sisi wanawake kushindwa kushiriki katika chaguzi mbalimbali hapa nchini, na mojawapo kabisa inaweza kuwa elimu pamoja na uelewa kuhusiana na masuala ya kisiasa, kwa maana ya kwamba baadhi ya wanawake wengi hawana hiyo elimu kuhusiana na masuala ya kisiasa, na haswa maeneo ya vijijini. Unakuta mwanamke yupo tu haelewi chochote kutokana na kwamba elimu yake ni ndogo na hajapewa elimu kuhusiana na masuala ya uchaguzi, masuala ya uongozi, lakini pia kwamba labda pengine haki yake ni nini kuhusiana na masuala hayo ya uchaguzi. Kwa hivyo hiyo ni sababu mojawapo ambayo inapelekea wanawake kutokushiriki. Lakini sababu nyingine ni masuala ya jamii, masuala ya kiutamaduni. Kwa maana ya kwamba mpaka sasa hivi kuna baadhi ya tamaduni haziamini katika mwanamke kushiriki kwenye mambo mbalimbali haswa ya kitaifa.
Unakuta mwanaume ndio amepewa kipaumbele sana, kwamba mwanaume ndio anatakiwa ashiriki kwenye masuala ya uchaguzi, lakini pia mwanaume ndio anatakiwa ashiriki kama kugombea nafasi mbalimbali za uongozi, kuanzia ngazi ya chini ya serikali za mitaa mpaka ngazi za juu. Kwa hivyo wanawake wanakuwa kuna baadhi ya hizo tamaduni, na haswa naweza nikazungumzia maeneo hayo hayo ya vijijini, kwa maana ya kwamba mwanamke anaamini kwamba yani yeye kwanza, yeye kama yeye anaamini kwamba mimi ni mtu ambaye natakiwa kuwa mtu wa nyumbani tu, mtu wa kulea watoto basi, sitakiwi kufanya kazi zingine ambazo zinaweza zikahusisha masuala ya kujenga taifa. Kwa hivyo hizo ni imani za kiutamaduni.
Wanawake wamekuwa wakihukumiwa na mitazamo hasi iliyopo katika jamii, hali ambayo husababisha hata wanaume kutowaunga mkono wanawake pale wanapojitokeza kugombea nafasi za uongozi, hususan katika siasa. Mariam anasema wakati alipopata nafasi ya kutumikia jamii kama kiongozi wa mtaa kwa mara ya kwanza, alifurahi kuungwa mkono na mume wake.
Yeye aliridhika kwa sababu alikuwa ameshajua mimi tangia zamani ni kiongozi. Akaona ni kitu cha kawaida tu, na mpaka sasa anaona kitu cha kawaida, na saa nyingine ananiinua, wateja wako wameshakuja, nenda.
Mbali na wajumbe na familia kumuunga mkono Bi Mariam katika kazi yake, lakini bado changamoto kwake hazikosekani kutokana na kuwa bado jamii haikubaliani na ushiriki wa wanawake katika ngazi za serikali za mitaa na hawapo tayari kushiriki nao katika maamuzi kama mwenyekiti anavyotaka.
Changamoto naopitia wenye majumba hawakubaliani na uongozi nao waambia kwamba mpangaji yote anayekuja lazima aje na barua alikotoka. Kwa maana hiyo ile kukwepa ujambazi na unyang'anyi kwenye mtaa. Lakini wenye majumba hawawezi kunishirikisha, wanaona kwamba nikisema hivyo wengi wao wanajua labda nitawaomba chochote, kumbe mimi hiyo sina kabisa. Nataka amani na upendo na ulinzi na usalama.
Mabadiliko ya sayansi na teknolojia ulimwenguni yameleta mwamko mpya kwa jamii na ulimwengu kwa ujumla, kutokana na wanawake kutumia njia mbalimbali zinazowezesha kufikia malengo yao katika ngazi za uongozi zinazotokana na vyama vya siasa. Mabadiliko haya kwa sasa yameleta mwamko si tu kwa wanawake bali hata wanaume.
Kwa kweli, ili kuhakikisha kwamba na mwanamke wanawake nao wanapata nafasi ya kuwa viongozi, kitu ambacho wanatakiwa kukifanya wao kwanza wanawake ni kuamua kuwa viongozi. Kuamua kio kiongozi manake namaanisha kwamba hata wanapokuwa wanafanya mambo yao washirikiane kwanza, wao wanashiriki kwenye matukio ya jamii.
Ninachokizingatia, ninaangalia mtu ambaye nikimchagua atakuwa msaada mkubwa kwenye mtaa, kwa sababu kuna viongozi wengine tunawachagua pale kwenye kutaka kula huwa wanatuahidi vitu vingi, na wakishapita tu vile vitu havitekelezwi. Lakini mimi napenda ninapomchagua.
Zinavyozidi kwenda ndivyo idadi ya wanawake katika uongozi wa serikali za mitaa inaongezeka kutokana na wanawake wenyewe kushirikiana kwa hali na mali.
Kiano kwa sababu gani? Mimi mwenyewe ni mjasiriamali mdogo mdogo, ninauza nyanya. Mwanamke wa mwinuko hawezi enda kununua nyanya sokoni, anapenda kama hajaja kwangu ameenda kwa mwenzangu. Kukitokea shida yoyote tunashirikiana. Tuna vikundi vidogo vidogo ambavyo vinanipa hamasa ya kusema kwamba tunashirikiana. Kukitokea msiba, tuna kikundi mwinuko nzima wanawake. Tumeanzisha kikundi cha kusaidiana kabla ya zengo kuchanga. Wakina mama wanatoa shilingi 1000 moja jikoni. Kwa hiyo mimi naona ni ushirikiano mzuri sana. Tupate sherehe tunashirikiana, tunachangiana shilingi 10,000 10,000 kabla ya kumpa mtu kadi. Kwa ukweli mimi najua kabisa kwamba wanawake wa mwinuko wanashirikiana.
Kutokana na kuwepo kwa uwakilishi mdogo wa wanawake katika ngazi za mitaa, wanawake hawa wanapaza sauti zao.
Kwanza kabisa ni elimu na uhamasishaji, kwa maana ya kwamba sisi wanawake tukipewa elimu ya kutosha kuhusiana na masuala mbalimbali ya kisiasa, haswa masuala ya uongozi, inaweza ikapelekea wanawake wengi kupata uelewa kwamba kumbe hii ni haki yetu, lakini pia mimi kama mwanamke nina nafasi gani katika jamii, lakini haki yangu kubwa ni ipi. Kwa hiyo ikitolewa elimu na uhamasishaji wa kutosha katika jamii tunazoishi, inaweza ikapelekea wanawake wengi kujitokeza katika kugombea nafasi mbalimbali. Lakini pia kitu kingine ni Kutuunga mkono kuanzia katika ngazi ya familia mpaka jamii kwa ujumla, kwa maana ya kwamba mwanamke kama ameamua kujitoa kugombea nafasi fulani, kwa sababu kuna baadhi ya wanawake unakuta kwa asili yake tu ni mwanamke ambaye anapenda kujitoa katika shughuli mbalimbali, kuanzia masuala ya kibiashara na hata katika ngazi za siasa. Kwa hivyo ikitokea kuna mwanamke kama huyu, familia kama familia wakisimama katika kumuunga mkono, lakini pia jamii wasimchukulie kwamba huyu ni mwanamke hatoweza na vitu kama hivyo, inaweza ikamsaidia sana katika kugombea ngazi za uongozi katika nafasi mbalimbali. Kitu kingine ni hata kutumia mifano ya viongozi wengine ambao washapita. Kwa mfano sasa hivi Tanzania kuna rais ambaye ni mwanamke, spika wa bunge pia ni mwanamke, yani viongozi mbalimbali katika ngazi mbalimbali za serikali ni wanawake. Kwa hivyo wanawake pia wakiangalia kwamba mbele yetu au juu yetu kuna wanawake ambao wapo wameshikilia nafasi kubwa serikalini na wanafanya vitu vinaenda vizuri, inaweza ikawasaidia pia hata wale wanawake ambao walioko sehemu za vijijini, sehemu ambazo hakuna mwamko na masuala ya kisiasa, wanaweza pia wakatumia hiyo kama mifano katika kujikita kwenye kugombea kwenye nafasi mbalimbali za serikali.
Kwa sababu wanawake wengi tukishakuwa viongozi, wanawake ndio walezi wa familia. Unaijua familia hii imekoseaje, huyu mtoto leo kwa nini hakwenda shule, ni wa jirani, lakini anatakiwa awe wako, umsimamie mpaka aende shule.
Ushauri wangu kwa wanawake wote Tanzania, wanawake tusibweteke. Wanawake tunaweza, tujitahidi kadiri ya uwezo.
Mtazamaji, hadi kufika hapo sina la ziada. Ulikuwa nami Asha Kazambo. Leo tulikuwa tukiangazia ushiriki wa wanawake katika ngazi za uongozi wa serikali za mitaa. Asante na kwaheri.